Kwa majina naitwa Paul Samson Kambarage, ni mteknolojia wa afya ya kinywa na meno katika hospitali ya Taifa Muhimbili kwa upande wa Mloganzila. Katika hii siku ya kilele cha maadhimisho ya afya ya kinywa na meno duniani, hospitali yetu inatoa elimu bure kwa wananchi, lakini pia tutapita maudini kwa siku ya leo kama kuadhimisha na kuwapa elimu juu ya afya ya kinywa na meno. Kwa hospitali yetu ina idara ya afya ya kinywa na meno, ambapo katika idara hii tuna maabara ya kinywa na meno. Maabara hii inatengeneza vifaa bandia, ambapo tunatengeneza meno bandia, vifaa vinavyozuia kukoroma kwa wale wanaokoroma usiku, lakini pia kwa watoto ambao wananyonya vidole tuna vifaa maalum pia tunatengeneza, lakini pia tunatengeneza meno ya kudumu ya kuvaa na kuvua. Katika siku hii tutajikita zaidi kwa upande wa maabara kwamba jamii kubwa haifahamu umuhimu wa hivi vitu. Meno bandia yana umuhimu mkubwa sana. Umuhimu wa kwanza ni kwamba inasaidia kuhifadhi meno mengine pia. Meno bandia sio kwa urembo tu bali ni tiba pia. Kwa hiyo mtu anapoweka meno bandia anahifadhi meno mengine, lakini pia anafanya tiba kwa ajili ya kutunza sehemu ya kinywa. Pia meno bandia yanasaidia katika kutunza afya ya kinywa, ikiwepo kuepusha upoteaji wa mfupa, ambapo mfupa huu ukikaa bila kuweka meno bandia, meno haya yatapoteza mwonekano, lakini pia hata kwa mwonekano wa huyu mtu utakuwa umepotea kulingana na meno yamepoteza sehemu hiyo ambayo imetoka. Lakini pia meno bandia yanasaidia kuongeza mvuto na mwonekano wa sura. Kama mtu hana meno bandia, tuseme labda ni kibogoyo, fomu hii ya uso itakuwa imepotea. Kwa anapoweka meno bandia yanamsaidia kurudisha sehemu ya uso ambayo imepotea. Katika idara tumejipanga kwa siku ya leo kuweza kutembea katika odi zote kutoa elimu kwa wagonjwa, lakini pia kuwahamasisha na wengine ili wafike katika hospitali hii kupata huduma hizi. Elimu hii tutaitoa bure na tutatoa kwa kila mtu ambaye yupo maeneo haya ya hospitali.